Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia application ya PowerPoint, na video hii ya leo nataka nikufahamishe jinsi ya kuweza kucopy table ama data kutoka katika application ya Excel na kwenda kucopy katika Microsoft PowerPoint. Ni very simple, lakini kuna vitu ambavyo unahitajika kuweza kuzingatia unapofanya hivyo, kwa sababu sometime katika Excel kuna kuwa na format mbalimbali katika hizo text zako ama hiyo table yako. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuondoa zile format zote ili kuchukua text kama text ama table kama table na kwenda kuihamishia katika PowerPoint, na kule ndipo ambapo utaweza kudesign na kuweka style mbalimbali. So tayari nimefungua Excel na kuna data zangu hapa kama hivi ambavyo unaziona, na kuna jambo ambalo nahitaji kushare na wewe. Kwa ambaye haja subscribe YouTube channel yangu, ningeomba subscribe kwa sababu tutakuwa tuna mafunzo ya kuweza kujifunza jinsi ya kutumia Microsoft Excel from the beginning, mwanzo kabisa kama tulivyofanya katika Microsoft PowerPoint hadi hapa tulipofikia. So usiache kufuatilia YouTube channel yangu, ningeomba subscribe kama bado hujasubscribe na ugonge alama ya kengele ili kupata notification pale tunapo upload video mpya. So katika Excel kitu cha mwanzo ambacho unahitajika kufanya ni kuweza ku-highlight text zako zote, I mean data zako zote ambazo unahitaji kuzicopy. Baada ya kuzi-highlight, njoo katika Home tab, click, kisha njoo zako mwisho kabisa katika sehemu hii ya editing na chagua hapa features hii ya clear, uta click, kisha utakuja uta clear formats. So kama kuna format yoyote ambayo data zako hizi ziliweza kuchukua, kama ni bolded, kama ni text format fulani, zote zitakuwa cleared, zitaondoka. Na baada ya hapo basi ni vizuri kuweza kucopy sasa na ukaenda kupaste katika Microsoft PowerPoint. So hapa utakuja hapa juu katika Home tab, pia utakuja katika hii copy, okay? Uta click, hakikisha lakini ume highlight zile data zako ama ile table yako ambayo unahitaji kuicopy, then uta click copy. Kisha utakuja zako tu katika PowerPoint kwa ajili ya kuweza kuipaste, na unapo click copy utaona inaonekana kama hivi hiyo table yako inajizungusha dot kama hivi, I mean dash. So hapo inamaanisha tayari umeweza kucopy na tayari kwa ajili ya kupaste. So utafungua PowerPoint yako, slide yako ambayo unahitaji kupaste hizo data, then utapaste tu kwa kuja katika Home tab, kisha uta click hapa katika paste na zitakuwa pasted katika slide yako ambayo upo current slide kama hivi, na imekuja in form of table kama hivi ambavyo unaona. So imekuja na style hii kwa sababu ndio style ambayo tunaitumia katika slide zetu hizi nyingine tunapotengeneza table, lakini una uwezo wa kuziondoa kwa kuja katika design tab. Umeona kuna design tab na layout tab, kwa sababu hii inajulikana kama ni table baada ya kuipaste hapa kutoa kule katika Microsoft Excel. So utakuja katika design tab, then utachagua mfano unahitaji kuondoa border na kila kitu ama hiyo style, uta click hapa no style, then itabaki text kama text kama hivi, na utaweza kuzicustomize ukiwa ndani ya application yako ya PowerPoint. So nadhani umeweza kujifunza namna gani ya kuweza kucopy na kupaste data ama table yako kutoka katika Microsoft Excel kuja katika Microsoft PowerPoint bila formatting yoyote, na format ambayo unahitaji kuweka ama style utaweza kuwekea huku huku ndani ya application yako ya PowerPoint. Leo sina la ziada, tuishie hapa na endelea kufuatilia YouTube channel yangu, usije ukapitwa na tutorial mbalimbali ambazo nimekuwa nikiupload katika YouTube channel yangu. Kama una maoni yoyote, una comment zozote katika video hii, kuna sehemu ya comment unaweza kuniandikia huko na mimi naweza nikapita nazo na nikaweza kurespond nitakapopata muda, na usikose video ambayo itafuata wakati mwingine tutakapoendelea pahali pale ambapo pamebakia katika kujifunza PowerPoint. Hadi kufika katika video hii tumeshajifunza basic, intermediate, tunaenda katika ile advanced level sasa. Kwa hiyo utakuwa uko vizuri sana kama umeanza na mimi kuanzia video ya kwanza hadi kufika leo katika video hii takriban ya 70 kama sikosei. So asante sana, tukutane wakati mwingine.